Stand against the Lord? No one can, no one will. Who will stand against our King? No one can, no one will.
I will allow you to sit down in Jesus' name.
Nitakuruhusu ukae kwa jina la Yesu.
We are talking about growth.
Tunaongelea juu ya kukua.
And our word we are thinking about this year is the word grow.
Na neno tunalolifikiria mwaka huu ni neno la kukua.
Grow.
Kukua.
Grow, it is our doing word.
Kukua ni neno la
La kitendo.
kitendo.
Praise the name of the Lord. That's why I am preferring to use the word grow, not growth.
Ndio sababu ninatumia neno kukua.
Yes, growth is also doing, but grow, it is kind of continuous.
Neno kukua ni neno la kuendelea.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. To grow ni kutenda.
Kukua Ni kutenda.
Kwa Kiswahili inaitwa kitenzi.
Amen. Kwa Kiswahili inaitwa kitenzi.
So this year we want to trust upon the Lord
mwaka huu tunataka tumwamini Bwana
that every person who is seated here today,
kwamba kila mmoja ambaye ameketi mahali hapa siku ya leo,
and even those that are not here today,
na hata wale ambao hawako hapa siku ya leo,
and even those that sit somewhere in their shop or on their stall selling in this market,
na hata wale ambao wako katika biashara zao wanafanya biashara zao,
as they hear this word from this place, God may cause growth in our lives.
wanaposikia neno hili kutoka mahali hapa, Mungu asababishe kukua ndani ya maisha yao.
Can I say amen in the house?
Sikie amen katika jina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Growth in the name of Jesus.
Kukua katika jina la Yesu.
Now, we have been looking at the word of God.
Tumekuwa tukiangalia katika neno la Mungu.
Or the need for us to have the word of God
kwa haja ya kusikia neno la Mungu,
so that by it we may be able to grow.
Ili kwa hilo tukaweze kukua.
As Peter says that desire the sincere milk of the word of God, of Christ.
Neno linasema kwamba Tutamani maziwa ya neno la Mungu,
Tamani. so that we may grow thereby.
Ili kwamba tukaweze kukua.
And we thank God because it is by the word of God
Tunashukuru Mungu kwa sababu ni kwa ajili ya neno la Mungu
we are able to grow in our spiritual life.
Kwamba tunaenda kuongelea juu ya kukua kiroho,
Numerical growth,
kukua katika idadi,
idadi, and social and economical growth.
Katika hali ya kawaida na hata uchumi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And so this Sunday and next Sunday,
Jumapili hii na Jumapili ijayo,
I'm going to finalize on spiritual growth.
Ninaenda kukamilisha katika kukua kwa kiroho.
So today I want us to look at growing in prayer.
Leo ninataka niangalie katika kukua katika maombi.
Growing in prayer.
Kukua katika maombi.
Brethren, our prayer life needs to grow.
Wandugu, maisha yetu ya kiroho ya maombi inahitaji kukua.
There are people, the prayer they prayed last year
Kuna watu maombi walioomba mwaka uliopita
is the prayer they are praying this year.
Ndio maombi wanafanya mwaka huu.
They have never made a step in their prayer life.
Hawajapiga hatua katika maisha yao ya maombi.
But the will of God is that we may be able to grow in our prayer lives.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba tukaweze kukua katika maisha yetu ya maombi.
Don't allow your prayer life to remain the same.
Usiruhusu maisha yako ya maombi ikabaki vile.
Let the Lord do something new in your prayer life every day.
Wacha Mungu akafanya kitu kipya kwa maisha yako ya maombi kwa kila siku.
There are people, when you talk about prayer, they may not be able to turn up for prayer because they have never made a step in their prayer lives.
Kuna watu nawaambia tuombe lakini hawawezi wakapiga hatua kwa sababu hawajafanya kitu katika maisha yao ya maombi.
And when there is a challenge in your prayer life,
Na kuna changamoto katika maisha yao ya maombi,
when there is a challenge in your prayer life,
wakati kuna changamoto katika maisha yako ya maombi,
you can be sure there is a challenge in your communication with God.
Unaweza kuwa na hakika kwamba kuna shida katika mawasiliano yako na Mungu.
Praise the name of the living God.
Amen.
I mean, in your prayer life, if you're not taking prayer seriously,
Katika maisha yako ya maombi usipochukulia katika kwa kumaanisha,
then You are not able, you have a challenge in you communicating with God.
Utakuwa na changamoto kuhusiana na Mungu.
And yet God has made everything available for you to be able to pray.
Na Mungu ametupa kila kitu cha kukufanya sisi kukuwa na hali ya kuomba.
In fact, one of the tools I love in prayer, one of the tools I love is prayer.
Kwa kile silaha ambayo Mungu yeye ninapenda ni maombi.
You can pray anywhere, you can pray anytime.
Unaweza omba kila mahali na unaweza omba kwa kila saa.
The weapon of prayer can be applied anywhere and anytime.
Silaha ya maombi inaweza kuwekwa mahali popote na wakati wote.
Let me tell you, prayer, I always say to you people, prayer is always available.
Ninawaambia maombi yanapatikana.
It is always available.
Yanapatikana.
Meaning you can pray anytime.
Unaweza omba wakati wowote.
You can pray anywhere.
Unaweza omba mahali popote.
You can pray in any posture.
Unaweza omba kwa hali yoyote.
You can pray while you are cooking.
Unaweza omba ukipika.
You can pray while you are sweeping the house.
Unaweza omba ukifagia nyumba.
You can pray while you are washing utensils.
Unaweza omba ukiosha vyombo.
You can pray while you are taking care of the animals.
Unaweza omba ukichunga mifugo.
You can pray, you can pray, you can pray anywhere, you can pray everywhere, you can pray anytime.
Unaweza omba kila wakati, unaweza omba kila mahali, unaweza omba timu.
Now, I want us to look at about 6 things this afternoon
Nataka tuangalie vitu 6 adhuhuri ya leo
that we need to consider if we need to grow, if you want to grow in prayer.
ambavyo tunataka tuzingatie kama tunataka kukua katika maombi.
Number one thing
Kitu cha kwanza.
is have time for prayer.
Jambo la kwanza ni kuwa na wakati wa maombi.
Have time for prayer.
Kuwa na wakati wa maombi.
Let there be times in your day where you must pray.
Wacha kuwe na nafasi ama wakati katika maisha yako ambapo utaomba.
Have time of prayer.
Kuwa na wakati wa maombi.
Jesus is a good example of a man who had time of prayer.
Yesu ni mfano ambao wa mtu ambaye alikuwa na wakati wa maombi.
Very quickly, Mark chapter 1 verse 35.
Marko 35,
Chapter 1 verse 35.
Marko mlango wa kwanza mstari wa 35.
Mark chapter 1 verse 35.
Marko mlango wa kwanza mstari wa 35.
If you are there, say amen.
Kama uko pale sema amina.
If you are there, say amen. Hallelujah.
Amen.
Mark chapter 1 verse 35. The Bible says, and in the morning, rising up a great while before day, he went out and departed into a solitary place and there prayed.
Marko 1:35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Jesus had time of prayer.
Yesu alikuwa na wakati wa maombi.
And the time of prayer, the Bible says, for Jesus, it was in the morning while it was still dark.
Na Biblia inasema wakati wa Yesu wa maombi ilikuwa ni asubuhi, wakati bado kuna giza.
He could go out to pray.
Angeenda nje kuomba.
So, one of the times of Jesus in prayer was very early in the morning.
Wakati wa Yesu kuomba ilikuwa ni asubuhi ama alfajiri.
Before he could begin doing the work,
Kabla hajaanza kufanya kazi,
he could rise up early in the morning to go and pray.
angeamka asubuhi ama alfajiri ya kwenda kuomba.
So you see, Jesus had time for prayer.
Unaona, Yesu alikuwa na wakati wa maombi.
So me and you, we need to have time for prayer.
Mimi na wewe tunahitaji kuwa na wakati wa maombi.
Very quickly, Luke chapter 6 verse 12.
Luka 6:12.
Luke chapter 6 verse 12.
Luka 6:12.
Bible says, and it came to pass in those days. Are you there?
Luka 6:12. Ikawa Siku zile
that he went out into a mountain to pray and continued all night in prayer to God.
aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
So another time that Jesus had to pray was a prayer, an overnight prayer.
Wakati mwingine wa Yesu kuomba ilikuwa usiku ama kukesha.
He could go out and pray overnight into the mountain, praying in the mountain overnight.
Alienda mlimani ama angeenda mlimani wakati wa usiku ili akaweze kuomba.
I want to challenge us this afternoon.
Nataka nikutie changamoto ya dhuhuri ya leo.
I want to challenge you, my brother. I want to challenge you, my sister.
Nataka nikutie changamoto ndugu na wewe dada.
There you need to have some time in your life, a time where you have separated a time to pray.
Unahitaji katika maisha yako ukaweza kutenga muda ama wakati wa kuingia katika maombi.
Let God give you grace so that in a day there is a special time where you have set and you have decided that this day, this time, I will be praying.
Mungu akuneemeshe ili kwa maisha yako ya maombi uwe na wakati ambao umeutenga wa maombi.
Where you say that I will always seek the Lord at this time,
Mahali ambapo unasema nitamtafuta Mungu katika muda huu,
so that it does not go over the whole week when you have not prayed to the Lord.
ili isiishe wiki kabla haujaomba kwa Mungu.
Because that is the will of God.
Kwa maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu,
But you may have time to pray.
ili uwe na muda wa maombi.
Praise the name of the living God.
Amen.
It is the will of God.
Ni mapenzi ya Mungu
But you may have time to pray.
ili uwe na muda wa kuomba.
Look at your life.
Angalia katika maisha yako,
Look at your schedules.
angalia katika hali zako,
Look at the daily duties you have.
angalia katika shughuli zako za siku,
And in your busy schedule,
hata katika hali zako za kukua na wakati mgumu.
put aside a time where you can pray.
Tenga muda mahali ambapo unaweza kuomba.
Is somebody hearing me in the house?
Kama kuna mtu ananisikia, kuna mtu ananisikia.
Is somebody hearing me in the house? Hallelujah.
Amen.
If you don't have a time to pray,